Ebana, Mama Myra aka Gigy Money ameendelea kuwachamba wale ambao wanaendelea kufuatilia maisha yake. Gigy Money ameingia kwenye Insta Live na kuwashushia maneno mazito, yani kichambo. Na kama wewe ni mmoja watu ambao umekuwa ukimsema Gigy kwenye mitandao ya kijamii, kwenye comment, basi hiki kichambo na wewe kinakuhusu kwa sababu inaonyesha amechukizwa na yale maneno ambayo watu wamekuwa wakimsema kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na yale ambayo au kwa wale ambao wameendelea kumkumbushia kuhusiana na ile video chafu ya kwake ambayo ilivuja kwenye mitandao. Gigy amejibu na kusema kuwa video ile haimuumizi tena kwa sababu yeye amesha recover, lakini pia kwa wale ambao wanamsema mtoto wake wakome, na kwa sababu hawa ambao wanamsema yeye wana maisha mabaya kumzidi yeye. Lakini pia amewaonyesha pazia lake na kusema kuwa hili pazia langu lina thamani ya shilingi milioni 2, yani mshahara wa mtu au maisha ya mtu kwa ujumla. Hebu msikilize Gigy Money hapa. Kama wewe ulimchamba kwenye mitandao, basi na yeye anakuchamba hapa live live. Hebu sikilize hiki ambacho Gigy Money amekizungumza.
Ujiona penseli? Nani? Dada mpigie mjomba kutumia namba boda boda. Mwambie tunaomba namba boda boda kutumia afu mpigie mwagize hizo penseli na ufutio. Guys, I want to talk something. Comment zenu hazinikwazi kwanza. Myra usije sebreni ya. Comment zenu hazinikwazi. Kwanza naishi vizuri. Pili, Gigy wa zamani mnayemjua sio Gigy huyu. Nimejipata. Tatu, ui picha zako. You know what? Baby girl, I'm already the kahaba and you can change that, you know, right? So better be the kahaba. You know what? Imagine this kind of kahaba and imagine where you live. Imagine, look at my house. Yeah. Hey, back to the point. Nilikuwa nataka niwaambie. Being a mother, it doesn't mean mimi I have to live the way you want me to live. Kuwa na mama si mtoto, sijui tumezaa. Wewe mimi nimezaa nikiwa mdogo. Nimetena nimezalishwa. Upo nyonyo? Kwa muda wangu ule wa kubeba tumbo, wa kumlea Myra, kuwa good kid, kuongea Kiingereza. Right now, let me give you a fact. She's better kid ever. A part of being a better kid, eh? She's smart. She speak English hata mimi siwezi. Alafu ni mengi tu. Tafuta hela ili uache makasiriko na masuperstar ambao uje kuonana nao. Wewe unanikomentia mimi kahaba. Yeah. I'm tired of defending myself for jamani sifanyi kazi. Watu mnatumia feni. Eh? Even generator. I do am. TANESCO is not my problem. So let me give you this life. Life is so pretty when you have money. It doesn't matter where you get it, okay? Life is so nice when you are bata yako anakaa kama mayai tu. You know, right? Life is so pretty when you brand yourself and let people think wherever you are, baby, baby. Life is so pretty when you conquer their heads. Without me conquer your heads. Mnyi mngekaa hapo, mmenifollow. Milioni 6 mmekaa hapo mnataka chapati. Kuleni vyuma, acheni maneno. What the in this world, in this, like, yo. Huh? Mkae kwa kutulia. Muje taratibu. Yaani mnataka vita na mtu msiomweza. Eti yo, hizo picha ulizopiga hatushangai kwa sababu connection iliachia. My love, I never talk about this. Yaani mimi nikiwa nazaga muana, simu sio rafiki yangu. Yaani naupenda mchezo sawa kweli na najua kufanya. Nani afanye mapenzi? Why you make me like nimeua? Kuna mtu ni yani ulikuja kunishika miguu. Why is your concern? Why you in heart? Una mtoto. Ay, unataka afe. What do you want? What do you want me to say? Una mtoto kila siku. Najua ni naye wewe una. Nini chipsi? Umefanya decoration. Huna. So what? Mnanikata. Mnanikata. Yaani mtu ananikomentia pazia tu ina umiliki ya milioni 2 hana. Unanikuja unanisuffocate, unaniweka loki papu papu kwenye dera. And you can't even afford my curtains. You can't even afford my curtains. Are you serious? Are you serious? Pazia lako limekaa kama sanda, ukijisahau unaweza ukajifunika tukakuzikia huko. Unakuja kushindana na mimi. Nunueni mapazia ya bei.
Hata mkiingiza mabwana huko muwafiche wasionekane, okay? Alafu ndo mje mgombane na mimi. Are we together? Naishi kama niko South Africa afu naletea stress za Tanzania, una akili wewe? Mwanzo naishi kama niko mbele, naishi kama niko Lagos, unaleta stress za Bongo, una akili? Unataka